Hili tukio la RK kuonekana amedungwa konde moja matata kwa head siyo tukio halisi. Najua wengi mmeingiwa na hofu nzito pamoja na mashaka makali. Kama RK amedungwa rungu zito kiasi hiki, je, ukombozi utapatikanaje? Anyway, naomba nikupatie fakti ambazo zinanipa imani kuwa hili tukio sio sahihi. Haya ni maono. Kwanza, ukitazama mtiririko wa matukio, lazima tukio liwe na segments tatu, yani mwanzo wa tukio, kiini cha tukio na mwisho wa tukio. Kwa lugha ya kisanaa tunasema initial scene au starting scene, then tuna middle scene au rising scene, halafu tunamalizia na final scene au climax scene point. Nadhani mpaka hapo nimekujuza kitu ambacho yawezekana kimekunoa ubongo kwa staili ya kipekee. Sasa ngoja nikupatie mifano ili utambue kuwa RK yu hai na wala hajadungwa hilo likuni. Kwanza, tukio la mzimu Irene ambapo mzimu Kishoka ulivaa sura ya huyu mwanamke ni tukio ambalo limeanza na kuisha. Yaani Irene alionekana anatetema kwa baridi, then Benly akampa sweta au koti, na baadaye Irene akampa baadhi ya maelekezo Benly, hasa maelekezo ya uongo ili kuongeza fitna. Then mzimu huo ukaondoka na umbo la Irene mpaka kwa Black Beauty na kumpa scenario ambayo kilichobakia ni maamuzi ya Black Beauty, either kula chungwa hilo ama kutokulila. Sasa ukitazama sini hiyo kwa umakini, kila kipengele tunakiona kwa maana ya hatua kwa hatua. Tukio la pili ni hili la Mr. Hussein na mganga wake. Mwanzo wamejadili namna ya kufanya ili kuwalinda wanafunzi wale na hatimaye kupanga mpango wa kuwakabidhi hirizi ili zije kuwasaidia hapo baadaye, na mwisho jukumu hilo mganga ndiye ambaye amelichukua. And katika hili kilichobakia mpaka sasa ni kujua mganga atafanikiwa vipi kuwapa hirizi hizo wanafunzi wale ili wawe salama, kwa sababu wao wapo na imani ambayo RK kawajuza kwamba Mungu ndiye msaada. Na katika tukio hili limeanza mwanzo na kila hatua tumeiona mpaka inaisha. Endelea kunifuatilia, utanoleka ubongo mpaka utabasamu. Tukio la tatu ni hili la Daniel na mbwembwe zake. Alianza na Irene, baadaye akaja kwa bed akalala, then kikamramba akiwa kwa mgongo wa Mr. Kishoka akakimbia kama bodaboda. Na mara ya mwisho tukio hili likakamilika pia. Haitoshi, tukio la mwisho tukaona RK kakutana na Black Beauty akampa angalizo kulingana na alichoelezwa, then akarudi huku juu kwa kina Happy na kuwasaidia, si ndio eh? Sasa ukitazama kwa umakini mwenendo wa matukio hayo yote kwa sasa upo safi, yani upo katika mstari mnyoofu kwa kiasi ambacho unatamani kujua imekuwaje tukio la RK sio sawa, na kwa nini Timothy anasema ni ndoto. Haitoshi, ujasiri wa kusema RK ni mzima na utoa wapi mimi? Ipo hivi, sogea karibu ni kunao ubongo ipasavyo. Mara ya mwisho tumeona Benly kafika kwa RK na kujishusha sana, akiomba waende pahala kutazama jambo ambalo limeshindwa kumpa majibu Benly. Sasa ukitazama kwa umakini mkubwa, hii scene haijakamilika, na kumbuka hii ni mara ya pili RK anakumbwa na janga zito. Hapo awali RK alionekana kudungwa kisu kama unakumbuka eh? Yes, then nikakwambia kuwa kuna namna tukio lile halikuwa sawa na kila kitu kikatiki. So even hili nalo linafanana na lile. Sasa kuna scene imeachwa hapa ndiyo ambayo inatupatia majibu kuwa RK yu hai na hii ni ndoto ama ni maono, sio tukio halisi. Jiulize, scene inayoonyesha RK amekubali wazo la Benly kisha wakanyanyuka kwa pamoja na kuelekea huku ambako inaonekana RK ameletwa. Hiyo sini ipo wapi? Na mwitikio wa Happy pamoja na rafiki yake yule Mr. Miwani upo wapi? Muda huo kumbuka RK ndiye Sterling ama star kwa sasa. Hivyo yawezekana kipindi RK anamtazama Benly ndiko kipindi ambacho anaona maono kuhusu hili tukio la yeye kudungwa konde la mti. Nafikiri mpaka hapo umenielewa vyema sana. Safi. And kama tukio hili ni sahihi, basi ujue ni njia ambayo itarahisisha kupenya kwa hirizi kupitia Benly kutoka kwa nani? Kwa mganga. Yaani kwa kifupi, hapa kuna maeneo mawili ya kupita kwa hizi hirizi, aidha kupitia kwa Black Beauty au Benly, maana hao wengine tayari wanaelewa kuwa hakuna wa kumwamini, labda kama Daniel atahusika katika hili. Muda huo Black Beauty nina hakika chungwa hili hatolila, maana ndoto ile ilionyesha kuwa RK alifika na kumsaidia. Hivyo hapa tuwe na mambo mawili. Moja, Black Beauty atakula chungwa hilo ili kimrambe kama ndotoni, ama anapokaribia kulila RK akatokezea na kumpatia msaada. Pili, huenda likamkuta jambo, kwa sababu kama RK kadungwa mti wa kichwa, basi hakuna atakayemsaidia. Perfect. Karibu Kibox Media, inaitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Wrong House series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Chinga Media mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza ukapata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Binafsi Daniel ananiacha hoi sana, vitoko vyake vinanogesha movie kwa kiasi kikubwa sana, and nimecheka mno, hasa kipindi anastuka na kuona akalala kwa mgongo wa Mr. Kishoka aka mkunywa damu. Hakika kama hujavunja mbavu utajiju, ni wewe mwenyewe hujataka kuwa na maisha marefu. Ila Black Beauty huyu bana kitamramba kama atakuwa amejitakia mwenyewe. Ukitizama kwa umakini alionekana kuwa mbishi mbele ya RK. Sasa sijui hapa kwa Shostito itakuwaje, mwamuzi ni yeye mwenyewe. Muda huo Happy na rafiki yake kwa sasa, kama wasipokuwa makini, wanaweza kujikuta wanapoteza mwelekeo na kuzipokea hirizi ambazo mganga anaweza kuzifikisha mahali hapa. Hasa wasipotumia akili zaidi, kinaweza kuwaramba kama hawatakuwa karibu na RK, maana imani zao zinaonesha kutetereka sana. Finally, hebu nijuze umepata mshtuko mkubwa kwa kiasi gani baada ya kuona RK kadungwa konde la kichwa, na utajisikiaje kama RK atakuwa kadedi, yani kafariki? Lakini pia vipi kama akiwa hai utafurahi kwa kiwango gani? Drop komenti yako, mimi nipo hapo kupokea maoni yako na kuweza kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.